As you're watching me, I'm recording with my lamp stand there. I have fixed it from here. Let me show you guys. It goes all the way to the oh my god. But I have to make content, guys. So yeah. Welcome cleaning session with, let me show you. I hope you're seeing me well. Welcome to cleaning session with Tabby. And this thing, I just hope it doesn't do that. Why is it doing like that? Should I? Okay, let me see. Maybe you light it again. Jesus. Oh my god, I don't know why it's doing that like that. But anyway, let's clean the shoe rack. Let's move every Tom and Dick shoe from this shoe rack. I think I need to like every shoe. We don't need it. My back is hurting me. Oh, guys, it's like crazy. I've just washed so much clothes that I have to continue because I have so many. You see how dusty it gets? I was here a month ago and now it's all this dustiness. I have to wipe every shoe. It doesn't matter if it was worn or not. Are you seeing me, guys? Should I stay like this so they can see me? I have to wipe everything. Everything. Now, I am at that point. I'm at that point. Okay. This keeps interrupting me. But anyway, I had to do this because I was doing a video and then I have a peep video that I was putting on my video that I was going to what? To Nakuru on an occasion, a family gathering occasion on my husband's side. And I just saw that the video peep can be good for me to do this because yeah, I'm editing the video. And yeah, the other video that I was talking about my friendship betrayal, I think I'm going to continue doing it. I know I'm going to continue doing it in another video with a clearer thing, because right now it's so cold. As you can see, Kijabe is so cold. So cold. My camera is not even clear, so I can't even make the story.
Loud, tall, cutting, big feet, big lips, big booty. At least I think so. Thick, babe. See that? I'm aware. I know. My insecurities are not an, oh my gosh, there are, yeah. So, don't let some stupid person come and play treasure hunt with your body. Oh my gosh, you have a big nose. Yeah, so what was I supposed to breathe with? Spiracles? Do you even know what that is? And for someone to come to you and be like, you have a big nose, that's direct translation for, oh, you have a nose that doesn't look like mine. And if someone doesn't have enough medulla in their oblongata to know that people are not supposed to look the same, why are you even wasting your energy listening or talking to them or taking in their opinion? Madam, don't make me angry. I don't know how many times I'll tell you, you're fine, perfect, you're a fine girl. Stop pissing me off.
Halo, habari yako?
Halo, Salama sana.
Natumai umeshinda salama.
Niko salama, labda wewe?
Mimi naitwa Zacchaeus.
Za?
Zacchaeus.
Oh, Zakayo. Sema tu Zakayo, usiogope. Zakayo ni mtumishi wa Mungu ambaye kimo chake kilikataa kwenda juu kwa sababu alikosa vitamin D, lakini licha hayo yote alikula na Mungu kwenye meza moja.
Oh, ndio. Hata hivyo ni sawa tu, bado ni jina yangu.
Ndiyo Zakayo, nikusaidie aje?
Okay, nimefanya makosa moja, nimetuma pesa kwenye wrong number. Nimekosea tu namba moja tu peke yake ndiposa ikakuja kwako. Hizo pesa niko hospitali na mtoto alikuwa amelazwa kwa sababu alikuwa affected na tear gas kwa maandamano. Alafu pia ni kama canister ilimpata mahali, kwa hivyo aliumia.
Hey, Zakayo, unaenda na mtoto maandamano?
Hapana, ni zile tu harakati za mtoto kucheza na wengine sasa, kwa sababu hiyo siku hawako wameenda shule.
Oh, we mwenyewe hiyo siku ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kazi mimi.
Kwa hivyo naomba tu kama unaweza nitumia, hata kama unaweza nirudishia shilingi 4,000 ama 3,000 ni sawa, kwa sababu nimetuma kimakosa shilingi 5,500.
Okay, sasa Zakayo, Wacha tuamini Mungu, tuombe kwanza.
Ndio. Amen, amen.
Tuamini Mungu, nitaomba tu lakini Mungu atafungua njia. Alafu nitakurudishia pesa.
Okay, okay.
Tutaimba tu kwanza pambia, alafu wewe utapokea. Sawa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni magonjwa?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni uchawi?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni utapeli?
Ah.
Hello.
Halo.
Ah,
Habari yako ndugu?
Mzuri.
Nafanya research kidogo.
Ah,
Naomba nikuulize.
Ah,
Hiyo duka uko hapo nayo karibu na kwako?
Ah.
Tishu wanauza pesa ngapi?
Chunga.
Tissue paper, tishu.
Hata sijui.
Ndio maana unatumia gazeti. Juu haununui tishu. Kwa nini unatumia gazeti wakati kama huu?
Sasa unajua vile unasema?
Najua venye nasema, ndio maana nilikuwa nakuuliza hiyo kwa makusudi.
Unasema nini? Kwani unajua mimi ni nani na niko wapi?
Nakujua vizuri, na wapangaji wanalalamika unatumia gazeti ku block block huko. Kwa nini mpaka leo unatumia gazeti wewe mzee?
Wewe wacha upusi.
Upuzi gani?
Nyang'au wewe.
Wewe ndio una upuzi kwa sababu unatumiaje gazeti mzee?
Eh? Mjinga kiasi gani?
Hujui Hujui hata bei.
Unajua kama mtoto. Mbuzi ama ni kondoo wewe?
Hujui hata bei ya tishu. Hujui.
Shetani ibilisi.
Usiniambie hivyo, ibilisi ni wewe mwenye mbaye unakachakacha gazeti.
Kwanza kabisa alaba mkuu yako.
Ai, yaani mtu mkubwa kama wewe.
Asisema tena.
Hiyo tabia yako ya kwamba unatumia gazeti uta stop ama tuchukue hatua sasa mzee.
Fanya vile unafanya.
Nifanye venye nafanya eh? Nifanye vile nafanya, si ndio?
Unafikiri mimi nani?
Mtu mkubwa kama wewe na heshima zako, kwa nini ushindi na shilingi 50 tu ya kununua tishu? Na kitumbo chako hicho.
50 ya kupeleka wapi?
Kitumbo chako hicho alafu ni gazeti tu kacha, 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 kila siku.
Kichwa yako mzuri.
Okay, mimi ama wewe sasa? Mwenye anatumia gazeti ama nani?
Nauliza wewe kichwa yako mzuri.
Mimi ndio nafaa nikuulize wewe wa magazeti.
Unataka kunyolewa kabisa bila maji.
Okay.
Na usafishe hiyo mwili yako huko na chafu.
Mimi niko na wewe ambaye unatumia gazeti ndio msafi.
Unanuka.
Na wa gazeti anuki.
Nasema wewe unanuka sana.
Mzee,
Nasikia harufu kwa simu.
Unasikia kwa simu, si ndio?
Unataka upeleke kwa mtu uoge kabisa.
Hiyo ni hiyo gazeti yenye unatumia ambayo haikusafishe vizuri ndugu yangu. Unasikia mzee mkubwa? Mtumbo lako hilo.
Gazeti ya wapi?
Eh?
Ya kufunga nini?
Mtu mkubwa, kitambi chako hicho, mijikono yako hiyo, shilingi 50 tu, hujui hata bei ya tishu.
Yaani Una adabu?
Mimi sina adabu.
Ni bibi yako ametoroka.
Sasa
unajua bibi akitoroka mtu huwa anaongea tu pa kila mahali kama mtu ametoka wazimu.
Okay. Na wewe mwenye unachukua gazeti
na kuuliza bibi yako ametoroka, kichwa yako unaruka namna hiyo.
Mi bibi yangu ako nyumbani.
Maskini ya mtu wewe.
Maskini.
Wewe ni nyani ama wewe ni kitu gani?
Wewe ndio maskini.
Tende, una adabu. Pigia bibi yako simu kwa pigia mimi. Nasikia ama nikutuliza siku mbili wewe ninafunga wewe bila mchezo. Shetani wewe.
Mzee, mzee usinipandishe.
These are all the shoes that I'm going to clean, guys. And the lampstand, I don't know why it is blinking like that, but anyway, we're gonna work with it. Yeah, guys, so I'm just going to throw the pairs, the ones that have hair. I know that one has. I know that one has also. That is the for that one. Oh my god, this lighting, I don't know what we're going to do about it now. It's messing me up. I know this is new. This has a button. The one that I know is near just throws. Let me start with my sons.
Think you should.
Girl's love language, a girl's love language is not having to ask. You know how good it feels when someone just does it? They see the trash is full, then boom, it's out. They notice your gas tank is low. Boom, it's filled. They hear you say that you're stressed. Boom, they step in without you spelling it out like you're in kindergarten.
Remember, if all you see is all you see, then you don't see all there is to be seen. For anyone who is visually impaired in the audience, what up, first of all? As a visual description, I'll start by describing myself. I am a black African woman, 5'7" and some change. I'm wearing black flats. My hair is up in an interesting situation. And I've got on beaded earrings, Maasai earrings, and a black dress, which I call my power dress. I wear it when I need a bit of confidence. I wear it when I need a bit of confidence because right now I'm sweating in many places. My knees are like jelly and I really need to pee all of a sudden. But thank you for having me. I had my first major eye surgery in 2010. General anesthetic, knife to the eye, 2 hours instead of the quick 40 minutes they had anticipated, and it didn't work. In fact, I came out of theater having lost more of my already declining eyesight. You see, since high school, I had been losing my eyesight, very slowly, very gradually. And at the time, I had no idea why. Glaucoma wasn't a word I had ever heard before. None of my family had either. Then the ophthalmologist told me it's not just glaucoma, it's glaucoma the remix. He said that my glaucoma had already caused a lot of havoc in my eyes and that they will not be able to stop it, that it's more aggressive in black Africans because of the color of our eyes, and that I will probably be blind by 25. Between then and now, I've had over 20 different procedures, trying desperately to get back even a tiny bit of what I lost long ago. I was a teenager then. As my friends were discovering their paths and future ambitions, I was thrust into a world of darkness, grappling with the heavy burden of visual impairment in little Mombasa Island on the coast of Kenya. It's one thing to go blind, but it's another thing to go blind in a society that clings on discrimination, steeped with traditional prejudices. My name is Senator Crystal Asige, a human that is crazy about amplifying the voices of those who are overlooked and underestimated, the underdogs, like I have always been. I'm a fervent believer.
I'm a fervent believer in making people feel seen and heard, no matter their ability or disability. If you find me on social media, it may look incredibly colorful. You'll see me in Parliament one day, in the studio the next, with politicians, the UK trade envoy to Kenya, then to a doctor's appointment in the evening. But in reality, all of who I am work harmoniously to fulfill my assignment, my purpose. I feel like I've already lived 5 lives in one and encountered a plethora of lessons, each brimming with wisdom and perspective. However, the most crucial lesson I've learned is if all you see is what you see, then you don't see all there is to be seen. Let those words resonate, because they encapsulate my journey. In the depths of isolation and despair, I learned that if you cannot change your circumstance, then change the way you look at your circumstance. Because what is the alternative? In my case, the alternative was to give up, but that did not sit well with me. So I made the choice to either accept what is or commit to what could be, and I chose the latter. It became crystal clear to me that there is a difference between visual impairment and disability. This is visual impairment, but this is disability. I very quickly learned that disability does not discriminate. People do. In fact, disability can be the catalyst for unparalleled strength and adaptability. The most extraordinary gift my disability has given me is resilience, an unwavering determination to rise above adversity, and the ability to pivot and turn things around when they seem to be going left. I'm sure that's something that we all share here today as young people, right? Fast forward, the Dutch Ministry of Foreign Affairs found me in my work, just a needle in a haystack of change makers like you, and invited me to last year's summit. It was here where I got the news that I had been gazetted into the 13th Parliament of Kenya. It was pretty wild. I came to One Young World as an ordinary Kenyan, but returned home as a senator. Now, I'm at the heart of Kenya's dynamic political landscape, gracefully navigating its twists and turns. I am one of the youngest parliamentarians, one of the top performing female senators, and also voted top 40 under 40 in Kenya. Hey! The platform on which I stand today has played an integral role in shaping me into the person that I've become. It has infused me with the confidence that is nothing short of transformative. It's given me a glimmer of hope and inspired people who are young watching me, not only in Kenya, but across the globe. Given me a voice that I've since used to champion the rights of PWDs, the youth and women in Kenya. It is truly remarkable what confidence mixed with hard work, good timing, and throwing in a dash of magic beans can achieve. Since the last summit, I've tirelessly worked towards making Kenya more inclusive and equitable. The laws that I am sponsoring now, such as the PWD Bill, the Kenya Sign Language Bill, the Learners with Disabilities Bill, the Startup Bill, the Public Participation Bill, and 4 major amendments to transportation laws to address increasing road crashes that are killing too many young people in Kenya today. I'm trying to pave a way for a more brighter and accessible Kenya for everyone today. Standing before you, I am not just Senator Crystal Asige. I am a visually impaired person representing people with disabilities who are treated as taboos, pushed into the shadows, and hidden from the faces of the world as if they are less than or less than. My mantra that I walk around with every single day is, I have glaucoma, but glaucoma does not have me. When I spoke to you a year ago, I wore the same hat, carrying the weight of those unheard voices. From this place of determination and purpose, I started the Crystal Asige Foundation, Which is dedicated to creating an inclusive society to break down the barriers within our infrastructure, our systems, society, and culture. I aim to open doors of opportunities to marginalized groups, especially PWDs. I haven't left my creative side behind, though, and I am still using music to get young people excited about current affairs. Maybe the next social media hashtag will read, Senator Crystal Asige sings in Senate. After this session, I hope you will remember me as an example of a shattered stereotype. People with disabilities are not mere charity cases or prayer items in the neighborhood Bible group. No, we are individuals with skills, talents, and powerful inherent creativity that can surprise and elevate the world that you have never imagined. Though I am now a politician, I am a person first. I won't barrage you with geopolitics and geoeconomics. Instead, I want to focus on leaving no one behind. I'd like to remind you that leaving no one behind includes yourself. Give your all, be authentic, embrace all aspects of yourself, and don't ever hide. In keeping with this year's theme, peace and reconciliation can't work if we are separated and individualistic. It requires a collaborative endeavor. Remember, if all you see is all you see, then you don't see all there is to be seen. From here on out, ask yourself, ask, who haven't you seen? What haven't you seen? And more importantly, what about you haven't you seen yet? Thank you very, very much.
Hello?
Hello.
Morning.
Morning to Madam Officer Mabo.
Poa sana.
My name is Njuguna Joseph Mkenya wa kawaida.
Yes, how can I help you?
Madam, nimeona bwana tunakuwaga majirani. Police station yenu na mahali ninaishi, sisi ni majirani bwana.
Yes.
Sasa kuna kitu nilikuwa naomba munisaidie nayo.
Kitu gani hiyo?
Next maandamano mtaenda eh?
Ha, you have the get just those because they are going for maandamano.
Ndo nimepiga niulize kama mnaenda maandamano next.
Lakini Gen Z hamko serious.
Kwa sababu nimepiga madam, nilikuwa nataka nijue kama mnaenda ndo munipee lift, maanake tunaenda the same place.
Yaani unataka upande Land Cruiser ama askari na unaenda maandamano.
Munipee lift mpaka kwa maandamano, alafu jioni pia tukimaliza kurushia.
Gen Z mnakula nini lakini?
Mi kama mimi Gen Z nakulaga ugali na mayai.
Ndio inakupeleka mbio hivyo.
Unajua madam, badala ya kuwaste fare, si munipee tu lift, nyinyi utumishi kwa wote, munifikishe maandamano, kila mtu ashike shughuli yake. Murushe tear gas, turushe mawe.
Ah, ni sawa, haina shida. Sawa, hiyo haina shida, tutakupea.
Murushe tear gas. Bwana, alafu jioni pia msinisahau, munanibeba munanirudisha stage. Madam, alafu yani madam officer bwana, maandamano imeanza na bado hamja upgrade tear gas surely.
Yes. Bado yani unataka tu sisi tutengeneze everything.
Mu upgrade tear gas bwana, zile zenye mlitutumia last week hapana. Zile hata si tear gas, zile zinakaa za Tanzania.
Sasa mnataka zipi? Hebu tuambie.
Tear gas muturushie tear gas. Unajua uzuri utamu ya maandamano ni muturushie tear gas tutokwe na machozi. Sasa zile za juzi mliturushia ninaanza kucheka.
Unaanza kucheka.
Iye madam, turushieni tear gas zenye zinaeleweka. Msitumie za Tanzania.
Hizo zilikuwa za Tanzania?
Bwana, zinanuka nani?
Ndio maana yake mlikuwa mnacheka, mnataka sasa za Kenya.
Bas hivyo madam sasa.
Okay. Tunakuelewa, tunakusikiza.
Hivyo madam, hivyo ndo tunataka. Muongee na one time, asinunue tear gas Tanzania.
Sawa, nitaongea naye ama nitamleta tujadiliane.
Hiyo itakuwa mzuri.
Tutakuja na yeye muongee face to face.
Sawa.
Uko na wenzako pia?
Niko na wenzangu.
Haina shida.
Sawa.
Na
Aya.
Halo, habari yako?
Halo, Salama sana.
Natumai umeshinda salama.
Niko salama, labda wewe.
Mimi naitwa Zacchaeus.
Za?
Zacchaeus.
Oh, Zakayo. Sema tu Zakayo, usiogope. Zakayo ni mtumishi wa Mungu ambaye kimo chake kilikataa kwenda juu kwa sababu alikosa vitamin D, lakini licha hayo yote alikula na Mungu kwenye meza moja.
Oh, ndio. Hata hivyo ni sawa tu, bado ni jina yangu.
Ndiyo Zakayo, nikusaidie aje?
Okay, nimefanya makosa moja, nimetuma pesa kwenye wrong number.
Nimekosea tu namba moja tu peke yake ndiposa ikakuja kwako. Hizo pesa niko hata hospitali, niko hospitali na mtoto alikuwa amelazwa kwa sababu alikuwa affected na tear gas kwa maandamano. Alafu pia ni kama canister ilimpata mahali, kwa hivyo aliumia.
Hey, Zakayo, unaenda na mtoto maandamano?
Hapana, ni zile tu harakati za mtoto kucheza na wengine sasa, kwa sababu hiyo siku hawako wameenda shule.
Oh, we mwenyewe hiyo siku ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kazi mimi. Kwa hivyo naomba tu kama unaweza nitumia, hata kama unaweza nirudishia shilingi 4,000 ama 3,000 ni sawa, kwa sababu nimetuma kimakosa shilingi 5,500.
Okay, sasa Zakayo, Wacha tuamini Mungu, tuombe kwanza.
Ndio. Amen, amen.
Tuamini Mungu, nitaomba tu, lakini Mungu atafungua njia.
Okay.
Alafu nitakurudishia pesa. Tutaimba tu kwanza pambia, alafu wewe utapokea. Sawa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni magonjwa?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni uchawi?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni utapeli?
Wewe ni umbwa sana. Wewe ni umbwa sana.
Ni utapeli.
Shenzi.
Fanya backup Zakayo. Sema hapana, nimekataa.
Yes. Ah, ni muno ni raha. No. I'm very tired. I'm very tired. Unajua unaona nikaa nichoka, I'm very tired. Tulia. Yeah. Tulia hau duka-inĩ nginya ona ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ njĩkĩte. Gĩeterere. Ai, kora kinya harakisha atia? He has. This is my husband's place for him to press the shoes, and then this is him and my son.
You seeing, guys? People are nyanyasaring this woman. And me, who has all these shoes, I Bye everyone. Thank you for watching. Please subscribe, comment, share.